Na polisi katika mji wa Madogo, kaunti ya Tana River, wanachunguza kisa cha kushangaza ambapo maiti isiyokuwa na kichwa ilipatikana ikielea katika mto Tana. Mwili huo ulipatikana na wafugaji waliokuwa wakilisha mifugo yao kando ya mto huo. Pia ulikuwa na majeraha ya panga kwenye mkono wa kushoto. Wenyeji sasa wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya maiti kutupwa katika mto huo. Mwaka jana maiti 19 ziliopolewa kutoka mto Tana.
Tumeshangaa sana ni nani alifanya kitendo kama hicho, na tunataka maaskari waje wachukue hatua hiyo, lakini tumekosa maaskari hadi saa hii.
Navyoshuhudia hapa sasa hii, macho yangu mbele ya macho yangu sijafurahia kabisa, because last year nimerecover 19 bodies ndani ya hii mto, same same scene. I don't know reason as to why. Huu mwili vile ninavyoona, ambaye jinsia ya maji najua ama natambua jinsia ya maji, huu mwili haujauawa hapa, umetoka mbali. Huu mwili umetoka mbali, ndio ili kuja kukwama hapa, umekwama hapa, huu mwili imetoka mbali.
Tunaangalia mwili uko hapa umekaa kama umechomeka chomeka na una kichwa. Sasa sisi tunashangaa ni nini swa imefanya hii mwili ikakuwa mpaka hapa masaa kama haya. Kama mama mimi nasikitika sana kuona mwili kama huyo hapa, na mimi ni mama. Hiyo ni kitu sana ya kushangaza sana. Kama sisi wa mama sisi hapa hatuna amani tukiona mwili kama huyo hapa.